Cha pili, pale unapoona kudhihirisha maumbile yako na uchi wako ndio fashion, elewa ya kuwa wewe ni mtu wa motoni ukifa hivyo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, sinfani min ahli nnar lam ara mithlahuma qat, watu wawili ni wa motoni, sijaona mfano wake. Miongoni mwa hao wawili nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, ni wanawake ambao kwamba wamevaa mavazi hali ya kuwa wako uchi, ni wanawake ambao kwamba wamevaa mavazi hali ya kuwa wako uchi. Hivi tunauliza swali, hawa wanawake wanaovaa skin tight, wanaovaa mavazi ya kubana, buibui limebanwa kiunoni, kifuani, lengo la haya mavazi ni ili ikufanye wewe upendeze mbele ya watu, ama ni ili uwatamanishe watu kuzini na wewe au watu kustarehe na wewe? Lengo la haya mavazi ni nini? Allah ametuamrisha wanawake wavae mavazi ya kujistiri, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhi, ili wajulikane wasiudhiwe. Lakini pindi wanapovaa mavazi ya kubanwabanwa, ndo pale watu wanafikiria kuwabaka, ndo pale watu wanafikiria kuzini na wao. Eleweni nyinyi wanawake ndo wenye kukithirisha uzinifu duniani, au ndo wenye kupunguza uzinifu duniani. Pale utakapojistiri vizuri, utachangia kwa kijana wa Kiislamu kuto kushawishika kufikiria kuzini na wewe. Lakini pale utakapokuwa umevaa mavazi ya kiajabu ajabu, yani sasa tuko katika zama mpaka kuna mavazi inaitwa please call me, please call me, yani mtu amevaa automatic akwambia nipigie tafadhali, bila yeye kuongea na wewe. Tuelekea wapi? Hii si fashion.